Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Basi najibu moja ya swali ambalo limeulizwa na moja ya ndugu yetu anayefuatilia chaneli yetu. Ameuliza kwa nini kipindi cha Kwaresima kianze na Jumatano ya Majivu na kwa nini kisianze siku nyingine yoyote ile ya juma, kwa mfano Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Basi nakwenda kujibu swali hili kama ifuatavyo. Naomba umakinike kusudi tuweze kuelewana. Kwanza tunachopaswa kujua ni kwamba Kwaresima ni moja ya kipindi kati ya vipindi vitano vya mwaka wa Kanisa. Kwaresima ni kipindi cha maandalizi ya Pasaka. Kabla ya Pasaka hutanguliwa na Kwaresima. Kwa hivi liturujia yake katika kipindi hiki huandaa wakatekumeni kuadhimisha fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wake, ambapo kilele chake ni maadhimisho ya Pasaka. Lakini pia huandaa waamini ambao wanakumbuka ubatizo wao, wanafanya toba kwa maandalizi ya Pasaka. Kipindi hiki huanza na Jumatano ya Majivu na huishia siku ya Jumamosi Kuu. Siku inayofuata baada ya Jumamosi Kuu, yaani Dominika, basi huadhimishwa sherehe ya Pasaka, ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Kwaresima ni kipindi cha siku 40 za kufunga. Ni kipindi chenye jumla ya majuma 6. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kufanya matendo ya huruma. Ni kipindi kinachotualika kujenga ndani mwetu utamaduni wa upendo kwa kufunga na kutenda matendo ya huruma kiroho na kimwili. Ni kipindi cha toba na kujipatanisha na Mungu, kanisa, jirani, marafiki, lakini zaidi sana kujipatanisha wewe mwenyewe nafsi yako na muumba wako. Hivyo tunasema kwamba Kwaresma ni kipindi cha majuma 6. Ukifanya hesabu majuma 6 kwa juma moja lina siku 7. Kwa hivi ukichukua majuma 6 ukizidisha mara 7 utapata jumla ya siku 42. Kama napata siku 42, na ndani ya kanisa Katoliki kila Dominika ni Pasaka, ni Pasaka ndogo. Kwa hivi siku ya Dominika haihesabiki katika siku za mfungo. Kwa hivi kama haihesabiki siku za mfungo, na tumesema siku zinakuwa 42, majuma 6, tunatoa Dominika 6 katika kipindi kizima cha Kwaresima. Ukitoa utabakiwa na siku 36. Sasa tumekwisha sema kwamba ni siku 40 za mfungo, sasa zinakwama siku 4. Siku 4 ndio tunarudi tena tunaanzia Jumatano. Kwa hivyo ukichukua Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi unapata jumla ya siku 40. Kwa hivi siku 6 za majuma 6 unapata siku 36, unajumlisha na siku 4, yani Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi unapata jumla ya siku 40, siku kamili za kufunga. Kwa nini anauliza ianze Jumatano? Nafikiri hapo nimeeleza tu vya kutosha kwa nini imeanza siku ya Jumatano na haiwezi kuanza siku nyingine. Ikianza Alhamisi hazitatimia zile, ikianza Jumanne zitazidi siku 40 za mfungo. Na siku 40 kwa wenzetu Wayahudi, maana mambo haya yametoka toka historia ya ukombozi kutoka kwa Wayahudi, ni kipindi cha kutosha, ni kipindi cha kutosha. Wao walivyotaka kueleza kipindi cha muda mrefu sana, basi waliweza kutumia namba 40 kuonyesha kwamba ni kipindi cha kutosha. Basi kumbe hata sisi tunaona safari ya siku 40 kufunga na kufanya matendo ya huruma, lakini pia kujitathmini nafsi zetu na mahusiano yetu na Mungu ni siku zinazojitosheleza kufanya tathmini ya maisha yetu. Kwa hivi lakini pia tunajiuliza kwa nini iitwe Jumatano ya Majivu? Kabla huko mwanzo, kanisa la mwanzo halikuita Jumatano ya Majivu, bali Jumatano ile iliitwa siku ya kwanza ya Kwaresma au siku ya kwanza ya mfungo wakirejea zile siku 40 za mfungo kabla ya kuadhimisha Pasaka. Lakini baadaye ikaonekana katika siku hii wale walioonekana kuwa ni watenda dhambi sana, waliojulikana, kwa mfano makahaba na watu wanaofanana na hao, walipakwa majivu kwenye paji la uso, ishara ya kwamba wao ni wadhambi, sasa wanataka kutubu. Lakini baadaye wakajitathmini, je, kweli wadhambi ni hawa tu wanaoonekana, wengine si wadhambi? Ikaonekana kumbe sote tu wadhambi, kwa hivi majivu wapakwe wote. Kwa hivyo taratibu, baadaye siku hii ikapata umaarufu, badala ya kuitwa siku ya kwanza ya mfungo au siku ya kwanza ya Kwaresma, ikapewa jina siku ya majivu, kwa sababu sote tunapakwa majivu. Kwa hivi hata jina hili Jumatano ya Majivu, kwa sababu ya tendo lenyewe lililotawala, tunaweza kusema hata siku hizi kama siku hiyo, tarehe hiyo au siku fulani ni ya mshahara, kama ni siku ya Jumatatu ni kwa ajili ya mshahara, baadaye inaweza ikabadilika jina tukasema siku ya mshahara. Kwa nini? Kwa sababu tendo linalotawala siku ile ni kupokea nini? Mshahara. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa hii siku ya Jumatano, na hivi tunaiita Jumatano ya nini? Ya Majivu. Lakini pia tutambue siku hii majivu hupakwa kwenye paji la uso, paji la uso, na namna mbili kati ya hizi huweza kutumika. Mpakaji anaweza kawa padre au yeyote aliyeaminika kufanya tendo hili. Basi anaweza kupaka akisema kwamba tubuni na kuiamini Injili, au wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Kwa nini maneno haya? Maneno haya yanatukumbusha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza linatukumbusha asili yetu kwamba sisi tu udongo na udongo tutarudi. Asili ya binadamu ni udongo na katika udongo atarudi, na ndio maana tunaambiwa wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini pia tukitambua kuwa sisi tu wa dhambi na daima tunapishana na Mungu, majirani na wote wanaotuzunguka, basi tunakubali sasa kutoa mambo ya toba au kufanya toba, kwa maana tunaambiwa tubuni na kuiamini Injili. Kwa hivi tunakubali kwamba sisi tu wa dhambi, kwa hivyo tunakuwa tayari kutubu ili tujipatanishe na Mwenyezi Mungu. Lakini kutubu tu haitoshi, tunaendelea kuiamini Injili, na tunavyosema kuiamini Injili, yaani habari njema, tunamaanisha kumwamini Yesu Kristo, mafundisho yake pamoja na maagizo yake, kwani sisi tumetoka kwake na tutarudi kwake, hatuna budi kumsikiliza. Mmoja anaweza kajiuliza kwa nini wasipake sehemu nyingine? Kwa nini tusipake tumboni, mguuni, mkononi, kifuani au wapi? Hapana, tunapaka kwenye paji la uso, sehemu ambayo haifichiki, sehemu ya wazi. Hii ni kwamba tunaungama wazi, tunakiri kwamba sisi tu wadhaifu mbele za watu. Kwa hivi kama mmoja haoni muhimu wa kupakwa majivu, basi manake anaficha dhambi zake, hataki kujionyesha, kukiri kwamba yeye ni mdhambi. Na Paulo anatuambia kwamba mtu akisema yeye hana dhambi ni mwongo na ukweli haupo ndani mwake. Kwa hivi tunapakwa paji la uso sehemu ya wazi kabisa ambapo kila mmoja anaweza kuona ni kwamba tunakiri mbele ya watu wazi kwamba sisi tu wa dhambi na tupo tayari kuongoka, tupo tayari kufanya toba kusudi tujipatanishe na Mwenyezi Mungu anaye tutaka turudi kwake. Lakini pia ni mwaliko kwa wale wanaotuona kwamba mmoja akiniona mwenzangu amefanya ungamo la wazi kwamba yeye ni mdhambi na yupo tayari kufanya toba, kwa nini mimi nisifanye? Kwa hivi basi, kwa kuhitimisha, nashukuru kwa wewe muuliza swali, umeuliza swali zuri na kwa wakati sahihi, na kesho tunaanza kipindi hicho cha Kwaresima kwa kupakwa majivu kesho siku ya Jumatano, yaani Jumatano ya Majivu. Basi nakualika na wewe mwenzangu, ukipata nafasi uende ukapake majivu hayo, ufanye ungamo la wazi kwamba wewe ni mdhambi na sasa upo tayari kumwamini Kristo kwa njia ya toba na kufanya matendo ya huruma. Asanteni sana, nawatakia Kwaresima njema.
Ni mimi Shemasi Ezekiel Mlelwa.